Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa kombe la shirikisho barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club siku ya Jumapili dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Rivers United, ambapo tunaona kwa upande mwingine kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kimeweza kuondoka nchini Tanzania na kuelekea nchini Nigeria kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo huu dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Rivers United. Tunakujuza tu msafara wa wachezaji 24 wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambao wameweza kuondoka nchini Tanzania na kuelekea nchini Nigeria ni kama ifuatavyo. Magolikipa ni watatu: Djigui Diarra, Metacha Mnata, Eric Jora. Defenders ama mabeki kuna Bakari Nondo, Dickson Job, Ibrahim Abdul ama Ibrahim Bacca, Juma Shabani Soda ya Bemba, Kibwana Shomari, Joyce Lomalisa Mutambala, Mamadou Doumbia na David Bryson. Lakini kwa upande wa midfielders ama viungo kuna Khalid Aucho, yani Kibanga la Litombo, Zawadi Mauya, Mudathir Yahya Abbas, Salumu Abubakar Sure Boy, Farid Mussa Malikisha, Dickson Ambundo, Jesus Ducapel Moloko pamoja na Tuisila Kisinda na Bernard Morrison. Lakini kwa upande wa forwards kuna Stephane Aziz Ki, Clement Mzize, Kennedy Musonda, bila kumsahau mchezaji Fiston Kalala Mayele na Crispin Ngushi. Hao ndio wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga ambao wameweza kutoka katika ardhi ya Tanzania na kuelekea nchini Nigeria kwa ajili ya kwenda kumenyana na kikosi cha timu ya soka ya Rivers United. Kumbukwe mchezo huu ni mchezo wa Yanga kwa ajili ya kulipa kisasi, kwa sababu timu hizi zilishawahi kukutana hatua ya play-off ya kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2021 2022, ambapo klabu ya soka ya Yanga iliweza kufungwa nje ndani, yani katika dimba la Mkapa waliruhusu goli 1-0, huku kule Nigeria wakiruhusu goli 1. Kwa hiyo Yanga wakaweza kutoka kwa aggregate ya goli 2-0 dhidi ya Rivers United. Lakini Yanga hii ya sasa ni Yanga tofauti na Yanga msimu uliopita. Sasa habari zikufikie ni kwamba kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kimeweza kuwasili salama salmini katika nchi ya Nigeria katika jiji la Lagos, ambapo ikumbukwe kikosi hiki kimeweza kuwasili pamoja na wachezaji wao kama tulivyokutangazia hapo awali, bila kumsahau kocha mkuu na baadhi ya viongozi wa klabu ya soka Yanga. Lakini tayari Yanga wameanza kukutana na figisu figisu za hapa na pale dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Rivers United. Ikumbukwe mechi hii ni mechi ambayo inakwenda kuzikutanisha timu ambazo zilishawahi kukutana na kuonyeshana figisu za hapa na pale katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya Rivers United ambao ulichezeka mwaka 2021 2022. Kwa hiyo tayari timu hizi zinajuana na ziliweza kuonyeshana figisu za hapa na pale. Kwa hiyo Yanga wanavyoambiwa huko walivyofika nchini Nigeria, basi wameweza kupokelewa, na mara baada ya kupokelewa na timu ya soka ya Rivers United, kwa sababu wao ndio wenyeji wa mchezo huu, wameweza kuwapelekea basi. Basi hilo unavyoambiwa limeweza kuwasafirisha katika umbali kidogo eneo la mchezo ambao watakwenda kuucheza, yani hoteli ambazo Yanga watakwenda kufikia basi ni hoteli ambazo ziko mbali kidogo na eneo la uwanja ambao Yanga watakwenda kuuchezea huko katika nchi ya Nigeria. Kwa hiyo tunaona hizi ni figisu za hapa na pale, Yanga ikijaribu kutolewa mchezoni na klabu ya soka ya Rivers United, lakini tunaamini kama Watanzania klabu ya soka ya Yanga wataweza kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania na kuweza kurudi na ushindi hapa nchini Tanzania. Hebu bonyeza like katika video hii kama unaamini Yanga atashinda, alafu comment Yanga atashinda goli ngapi mechi hii. Asante, bye bye.